Ndugu wakurugenzi, kumetokea na tatizo moja hapa na wakurugenzi wanaona kwenye swala la kubadili matumizi ya ardhi. Sasa hivi kila mmoja anaondoa open space, anataka apime viwanja, anafuta mashamba, anataka apime viwanja, hata kama bado yako kwenye sura ya kivijiji kimashamba, lakini anataka kila maeneo kuwe na frames za maduka. Jiji la Dodoma hapo barabarani, ukipita hapo, nyumba moja iko kama mabehewa saba hivi ya treni, zote ni frame. Hivi ndio jiji la makao makuu linatakiwa kuwa hivyo. Hatuwezi kuwa na miji ya namna hiyo ambayo haipangwi kwenye sura ya makao makuu. Kama hapa tunajaza frames tu, tunaweka vituo vya mafuta kila mahali. Hiyo nayo si sahihi sana kitaaluma. Tunao wataalamu wetu wengi tu. Mabadiliko ya matumizi yasiyo na sababu za msingi, hapana. Watoto wanakosa pa kuchezea mpira, tunabadilisha. Mkurugenzi wa Kigoma yuko wapi? Kigoma Ujiji. Wewe watu wako pale wanabadilisha matumizi, sijui ndio madiwani wanataka open space zote, wao wanataka apime viwanja. Haiwezekani kwenda kwa staili hiyo, na nilimwelekeza mkurugenzi wa maendeleo ya makazi kufuatilia hilo, hata kama ni maamuzi ya madiwani. Sasa wizara inayosimamia sekta hiyo tumesema hapana, mipango iliyokuwa imepangwa awali iendelee kubaki kama ilivyo. Tunahitaji kuwa na maeneo ya watoto kucheza, maeneo ya kupumua kidogo. Wakati mwingine tumepanga matumizi ya umma, inataka kujengwa zahanati, nyewe mnageuza, mnataka mweke viwanja, haiwezekani. Kwa hiyo lazima haya nayo tuiangalie, tusiende tu kwa mkumbo, tunataka kubadili matumizi alafu tunaharibu sura ya miji yetu. Na wale wote ambao mna master plan, wakurugenzi, msiruhusu ujenzi unaoendelea ambao hauzingatii master plan zenu.